Unaona? Kwa hiyo alikuwa anauliza hii picha ya YESU tumeipata wapi? Maana hilo jamaa linaweza likawa litoto la Hamu hilo. Unaona? Matoto ya Hamu. Ndio maana tunasema wokovu ni kwa ajili ya wana wa Israeli tu. Unaona? Ya mataifa mengine watoto ya Hamu au Wakushi hawa, wokovu si kwa ajili yao. Kwa hiyo hilo litoto la Hamu lilikuwa linauliza kwamba hii picha ya YESU tumeipata wapi? Unaona? Mtoto wa Hamu, ambao watoto wa Hamu walikuwa ni Misri, Kushi, Putu na Kanani. Hiyo linaweza likawa likana Kanani yale yaliyolaniwa, ambao wameambiwa watakuwa watumwa wetu mpaka mwisho wa dunia. Kanani hilo. Kwa hiyo hilo likanani lilikuwa linauliza kwamba hii picha ya YESU tumeipata wapi? Kwa hiyo nitaenda kwa Ufunuo wa Yohana. Kwa hiyo alikuwa anauliza Ufunuo wa Yohana 1:14. Anakwambia kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe, kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto. Kwa hiyo huyo tunawaita watoto wa Hamu alikuwa anataka kujua hii picha ameipata wapi. Unaona? Hapa Biblia inakwambia nywele zake zilikuwa kama sufu, ndio hiyo unayoiona hapa. Anakwambia na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Unaona? Kwa hiyo huyo jamaa aliyeondoka alikuwa anauliza hii picha nimeipata wapi? Ndio niko nasoma Ufunuo wa Yohana 1:14, anakwambia miguu yake au rangi yake ilikuwa kama shaba, na ukiangalia shaba au madini ya shaba yana rangi ya kahawia, au kwa Kiingereza tunasema brown. Kwa hiyo hilo jamaa niliposoma tu hapa akaanza kuondoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyo kwanza ni mataifa, mtoto wa Hamu. Na kama Biblia inavyokuambia wokovu haukuja kwa mataifa, ndio maana ameikataa Injili. Unaona? Na kama Biblia inavyokuambia neno la Mungu ni kali kama upanga ukatao kuwili. Ukihubiri neno la Mungu, watu wengi wao wana nini? Wanakwazika. Kwamba unamwambia yule YESU unayemwabudu kanisani toka uzaliwe, huyo sio YESU sahihi. Anakwazika. Kwamba unamwambia wana wa Israeli walikuwa ni weusi, anakwazika. Unakwazika nini wakati ndio ukweli? Na hiyo ndio inakuonyesha kwamba hawa watoto wa Hamu watoto wa Hamu au wa Afrika waliumbwa kuwa watumwa milele. Na huo ndio ukweli. Watoto wa Hamu au Makanani kulingana na Biblia, Nuhu aliwatabiria kuwa watumwa wa wana wa Israeli, na ndio itakuwa hivyo. Ngoja tukasoma Biblia. Kwa hiyo hiki ni kitabu cha Mwanzo 9:24, anakwambia Nuhu akalevuka katika ulevu wake, akajua mwana wake mdogo alivyomtendea, akasema na alaaniwe Kanani. Kwa hiyo hii ndio Biblia, ndio maana Waafrika wengi ni wajinga kupita watu wote. Natoka waanze kukimbilia kwenye Ukristo wakidhani watatoka katika huo ujinga, ndio wanaendelea kuwa wajinga zaidi. Wewe unaambiwa Mwokozi anafanana na wewe, lakini hautaki. Unataka nini? Unataka kuwa mtumwa au unataka kuabudu picha ya YESU mweupe? Unaona?
Sababu wewe unapoiabudu picha ya Yesu mweupe na kuisujudia ni sawa na unamwabudu mzungu. Kwa maana nyingine, ukimwona mzungu anatembea duniani hapa ni sawa na Mungu wako. Unaambiwa Yesu anafanana na wewe, lakini hutaki. Unaona? Unataka nini? Unataka kuwa mtumwa. Ndio hii sasa nakwambia, Nuhu akalevuka katika ulevi wake, akajua mwana wake mdogo alivyomtendea, akasema na alaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake. Kwa hiyo Kanaani, au kwa maana nyingine Waafrika, watoto wa Hamu, walilaaniwa kuwa watumwa. Ndio maana unaona kila mjinga anatoka Afrika. Ndio maana unaona kila mwenye akili fupi. Unaona? Unaona? Kwa hiyo unapoona Waafrika wengi ni wapumbavu, hilo swala ni swala la kiroho. Walitabiriwa kuwa watumwa. Wakimuona mzungu anamwabudu kama Mungu. Unaona? Na mzungu naye bila hiana anawaita manyani. Unaona? Hawana kiwanda, rasilimali zao zinachukuliwa. Kwa nini? Kwa sababu ya kitu kinaitwa Ukristo. Akasema na atukuzwe Bwana Mungu wa Shemu, na Kanaani awe mtumwa wake. Huyu Kanaani ni nani? Na ukienda kusoma Biblia Agano la Kale kwenye vitabu vya sheria, Mungu alikuwa anawafananisha Waafrika na mbwa. Na huo ndio ukweli. Na ukienda kusoma Mwanzo kabisa, Nuhu mwenyewe anakuambia na alaaniwe Kanaani. Kanaani ni nani? Kanaani ni nyinyi wa Afrika. Kwa hiyo swala la Waafrika kuwa wajinga kuliko mataifa mengine yoyote liliandikwa kwenye Biblia. Na napoongelea Waafrika naongelea watoto wa Ham, sio wana wa Israeli. Sababu kuna tofauti kati ya watoto wa Ham na wana wa Israeli. Unaona? Na akamwambia na Mungu akamfifisha Yafesi na akae katika hema za Shemu, na Kanaani awe mtumwa wake. Kwa hiyo Kanaani au Mwafrika atakuwa mtumwa wa Yafesi, atakuwa mtumwa wa Shemu miaka yote. Ndio maana umebaki kuabudu Mungu mweupe. Unaona, hauulizi hata kwa nini Mungu ni mweupe. Malaika wote weupe, mbingu nzima weupe. Unaona? Kuanzia malaika weupe, Yesu mweupe, Mungu mweupe, mpaka kama kuna wajakazi huko mbinguni wote weupe. Wewe mweusi ni nani mbinguni? Unaona? Mbingu nzima weupe. Alafu wewe unategemea mwisho wa siku wewe mweusi uje uokolewe uende ukakae na weupe. Kwa hiyo nitarudia tena, hii ni Mwanzo 9:25. Inasema, akasema na alaaniwe Kanaani. Kanaani ni nani? Nyinyi wa Afrika. Unaona? Kwa sababu kulingana na Ukristo, Mungu mweupe, malaika weupe, Mama Maria mweupe, Yesu mweupe, mbingu nzima weupe. Alafu wewe unategemea uje unyakuliwe upeleke rangi yako nyeusi huko ukachafue huko. Kwa hiyo hiki ni kitabu cha Ezra 4:1 nakwambia, basi adui za Yuda na Benjamin waliposikia ya kuwa wana wa uhamisho wanamjengea Bwana Mungu wa Israeli hekalu. Wana wa uhamisho hawa ni wana wa Israeli, kwa sababu walikuwa wamechukuliwa kwenda uhamishoni Babeli. Umeona, wakamkaribia Zerubabeli wakuu wa mbali za mababa, wakamwambia, na tujenge sisi nasi pamoja nanyi, kwa maana tunamtafuta Mungu wenu kama nyinyi. Kwa hiyo hawa walikuwa ni mataifa, walikuwa wanataka wakajenge hekalu na Zerubabeli. Unaona, wakajenge hekalu na Zerubabeli kwa sababu walikuwa wamemuona Mungu wa wana wa Israeli ni Mungu mzuri sana, na wao wakawa wanataka wakamtumikie. Zerubabeli aliwajibuje? Kwa maana nasi twamtolea zabihu tangu zamani za Esar-Hadoni mfalme wa Ashuru aliyetupandisha mpaka hapa. Lakini Zerubabeli na Yoshua na wakuu wengine wa mbali za mababa katika Israeli wakawaambia, ninyi haiwahusu kushirikiana nasi katika kumjengea Mungu wetu nyumba, bali sisi wenyewe peke yetu tutamjengea Bwana Mungu wa Israeli nyumba kwa mfalme Koreshi mfalme wa Uajemi alivyotuamuru. Kwa hiyo hili hekalu lilikuwa ni hekalu la pili, unaona, na hekalu la tatu ambalo litakuwa ni la kiroho nalo litakuwa hivyo hivyo. Unaona, utakuta kuna mataifa wanataka wawe miongoni mwa hekalu la tatu, wanasema kwamba tunataka tumtumikie Mungu wenu wa Israeli. Na hekalu linamaanisha mwili wa Kristo. Hilo ndo hekalu la tatu. Kwa hiyo kama lilivyokuwa hekalu la pili linajengwa na wana wa Israeli, ndivyo itakavyokuwa kwa hekalu la tatu litajengwa na wana wa Israeli. Japokuwa kutakuwa na watoto wa mataifa kama Wakanaani au jamaa aliyekuja hapa, watakuwa wanataka wajenge pamoja na sisi hekalu, au watakuwa wanataka watushawishi tuamini Mungu mzungu, malaika wazungu, mwanaye mzungu, ana jina la kizungu na Kiswahili. Unaona? Kwa hiyo na sisi tutawajibu kama Zerubabeli alivyowajibu, akawaambia kwamba hekalu wala Mungu wa Israeli hana uhusiano na mataifa. Unaona? Kwa hiyo wewe kubisha kwako, hata ubishe kuanzia asubuhi mwaka mzima kwamba wokovu ni kwa ajili ya mataifa yote, hiyo kama haiko hivyo, haiko hivyo. Unaona? Hata ujenge makanisa makubwa kama Katoliki na makanisa ya Kiprotestanti, makanisa ya KKT, wote mwanze kusema kwamba Mungu anawapenda watu wote. Hiyo kwenye Biblia haipo. Unaona? Unapoenda kusoma kwenye kitabu cha Yohana 3:16, Biblia inakwambia kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Unaona? Tunaweza tukawa tunakwambia hapo wokovu ni kwa ajili ya wana wa Israeli, ukajiuliza mbona kwenye Biblia imeandikwa kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu? Ule ulimwengu unaoongelewa hapo sio ulimwengu dunia nzima. Ukienda ukasoma kwenye Kigiriki, hilo neno ulimwengu hapo linamaanisha cosmos au cosmology, ambao kwa Kiingereza inamaanisha grupu fulani la watu. Unaona? Kwa hiyo tunaposema wokovu ni kwa ajili ya wana wa Israeli tu, mataifa hawana pati katika hiyo, au mataifa hawana nafasi katika hekalu la tatu ambao ni mwili wa Kristo. Mtu mwingine anaweza akasema mbona Yohana 3:16 inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, kwa hiyo hiyo inamaanisha ulimwengu mzima. Au la hasha, haimaanishi ulimwengu mzima. Ulimwengu ulioongelewa pale ni ulimwengu wa wana wa Israeli kulingana na kitabu cha Isaya 45:17, kwamba Isaya anakuambia Israeli ni ulimwengu unaojitegemea au ulimwengu usiokuwa na mwisho, na huo ndio ulimwengu ambao Mungu aliupenda. Kwa hiyo kwenye ufalme wa mbinguni hakutakuwa na Kanaani, kwenye ufalme wa mbinguni hakutakuwa na Kushi, Kwenye ufalme wa mbinguni hakutakuwa na Misri wala Mputu wala Myunani. Unaona, itakuwa ni makabila 12 ya Israeli kulingana na mbali zao. Kwa hiyo hii ni Ufunuo wa Yohana 21:9, akaniambia akaja. Kwa hiyo Ufunuo wa Yohana 21 mstari wa 10 ananiambia akalichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu, wenye utukufu wa Mungu, na mwangaza wake ulikuwa mfano wa kito chenye thamani nyingi katika kito cha yaspi safi kama bilauri. Ulikuwa na ukuta mkubwa mrefu wenye milango 12, na katika ile milango malaika 12, na majina yameandikwa ambao ni majina ya kabila 12 za Israeli. Kwa hiyo hata Yerusalemu mpya itakuwa na majina 12 ya kabila 12 za Israeli. Hakutakuwa na Hamu hapo, hakutakuwa na Kanaani hapo, wala mbwa yoyote. Kwa sababu Biblia imekwambia kwamba imewafananisha watoto wa Hamu na mnyama anayeitwa mbwa. Mnyama na akawafananisha wazungu na mnyama anayeitwa dragon. Unaona? Na mataifa mengine akawaita mbweha na vitu kama hivyo. Unaona? Lakini wana wa Israeli Mungu akawaita hawa ni apple la jicho langu. Unaona? Na kwenye kitabu cha Isaya 41 mstari wa 8 na kuendelea anakuambia Mungu hata itupa agano lake pamoja na Yakobo. Kwa hiyo haijalishi mtu anasemaje, haijalishi kikundi cha watu chenye nguvu sana au kundi fulani la Ukristo ambalo limetawala dunia kama Katoliki miaka tunaenda sasa hivi sijui mingapi, karne na karne, wanasema kwamba Yesu ni mweupe au wana wa Israeli wametupiliwa mbali. Unaona? Haijalishi yote hayo, lakini ukweli utabaki kuwa pale pale. Na ukweli ni nini? Ukweli ni Biblia, na wokovu ni kwa ajili ya wana wa Israeli tu, mataifa mengine yote. Sababu ukienda kusoma historia mpaka tulipokuja hapa Afrika, tulipokimbia kutoka Yerusalemu tukaja hapa Afrika, Waafrika walishirikiana na Waarabu kutukamata, wakatuingiza kwenye boti za wazungu, wakatupeleka utumwani. Na Biblia inakuambia achukuae mateka ataenda matekani. Ndio maana kwenye kitabu cha Zefania 2, kama sio 1:12 au 2:12 inasema hata wewe Kushi nawe utauawa kwa upanga wangu. Unaona? Watu angalie hiyo ni Zefania ngapi. Kwa hiyo hata Kushi naye, kwa nini Kushi atauawa na kwa upanga? Kwa sababu ya mambo aliyofanyia wana wa Israeli na haya mambo yanayoendelea hapa. Wanashirikiana na wazungu kutuweka chini. Hawataki kwamba sisi tuje juu. Ni Zefania 2:12 kwamba na nyinyi Wakushi pia mtauawa kwa upanga wangu. Kwa nini?
Kwa nini Zefania anasema hivi? Kwa sababu ya ujinga kama huyu. Kushirikiana na wazungu kutupeleka utumwani, kushirikiana na wazungu kutulisha maujinga ya Ukristo na hii miungu mingine. Hiyo itatokea lini kwenye ufalme wa mbinguni? Kwa sababu ukienda kusoma hiyo hiyo kitabu cha Ufunuo wa Yohana 21 inakwambia maskani ya Mungu itakuwa na wanadamu. Kwa hiyo ufalme wa mbinguni utakuwa hapa hapa duniani. Kwa hiyo nitamaliza kwa kumpa sifa na utukufu Yahawa Bahashem Yahushai Bahashem Lakaha Kadash, ambapo Yahawa ni jina la Mungu kwa Kiebrania, Yahawa Shai ni jina la Yesu au Mwokozi wa taifa la Israeli, sio kila mtu, taifa la Israeli. Lakaha Kadashi ni Roho Mtakatifu kwa Kiebrania. Tutaishia hapo.